Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kwa ujumla niseme kwamba kwa kata 19 ambazo zinaenda kufanya uchaguzi, lakini tuna kata 20 zinazofanya uchaguzi. Moja nilitangulia kusema mwanzo kwamba iliyoko Karatu, kata ya Barai, pale mgombea na aliyekuwa diwani wa chama kupitia chama cha CHADEMA alifariki dunia. Tuna kata 19. Katika kata 19 zote ni madiwani waliokuwa upinzani wakaachia ngazi na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Sasa katika wale wote ambao wamerudi wamekuja kwenye Chama cha Mapinduzi, kote tumewarudisha wale wale, kwa sababu tumeona hakuna sababu ya kuhangaika na kura za maoni, kwa maana ya kuanza kusumbuana kwa kuwa na figisu, kwa sababu kwanza ni uchaguzi wa muda mfupi. Tukasema wacha waendelee, kwa sababu kwanza walituonyesha heshima kubwa kwa sisi Chama cha Mapinduzi, lakini kwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu wote wenyewe ni mashahidi. Kila aliyerudi, aliyoachia ngazi alisema yuko kwa ajili ya kumuunga mkono rais na serikali yake ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatukuona sababu ya kuanza kuwa na figisu za hapa na pale. Wale walikuwa ni madiwani tayari, lakini wakafika mahali wakaona hawawezi kutekeleza ilani, hawawezi kufanya maendeleo wakiwa wamebaki kule, kwa sababu ya unafiki wa viongozi na unafiki wa vyama vile walivyokuwa wanavitumikia au walipewa tiketi kuweza kugombea udiwani na wakafanikiwa kupata. Sasa leo wametupa heshima kubwa, wakasema sisi tunatoka kwa hali hii haiwezekani, tunaona kama sisi hatutakaa vizuri huku, lakini bado tunatamani kuendelea. Kwa maana ya kwa nini kama imefika mahali mnatangaza udiwani unatangazwa, nafasi zile zinakuwa wazi kama walivyojiachia, alafu kesho unawaona wanarudi wanataka kugombea. Katika hali ya kawaida, kama we ni mtu mstaarabu, muungwana na unauelewa mpana, utafika tu utaona kwamba hawa kuna kitu kiliwakwaza walivyokuwa kule, wakashindwa kutekeleza majukumu yao, lakini bado wanatamani kuendelea kutumikia wananchi. Sasa na sisi kwa busara, Chama cha Mapinduzi kina busara na wanachama wake na viongozi wake. Ikafika mahali hakuna aliyezuiliwa asichukue fomu, lakini ikafika mahali wanasema sisi tunaona wacha wamalize muda wao, alafu tutakuja 2020 sasa tutakuwa na kura za maoni za wazi, na sisi wengine watajitokeza kugombea, na wao kama waliotoka upinzani na leo watakurudi kuwa madiwani, wakaona bado wanaendelea kuwa wanatamani kuendelea, sasa pale watarudi tena na kutakuwa na kura za maoni za kawaida. Lakini kwa kifupi niseme busara imetumika kubwa sana kama shukrani kwa wale ambao wameonekana kutoka wakarudi wakajiunga na Chama cha Mapinduzi.